Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu na wapenzi wa vipindi vya Babu Haji, alhamdulillahi rabbil alamina, nawapenda sana na namshukuru Allah subhanahu wa taala kwa kunijalia tena tukawa pamoja insha Allah fi idhnillah. Mwabeja sana. Napenda kuwakumbusha kwa wale wapenzi wa mafuta ya Manetro, mafuta ya mvuto, mapenzi na kadhalika. Mafuta hayo sasa hivi yanapatikana tena baada ya kuyasakanya kwa muda mrefu kidogo, lakini alhamdulillah sasa hivi yanapatikana. Asante sana. Mada yangu ya leo inasema dalili za mtu mwenye jini mahaba. Dalili za mtu mwenye jini mahaba ni zipi, ili uweze kujifahamu na utajisaidia namna gani. Nitakufundisha hadi dawa ya kuweza kumuondoa jini mahaba. Asante sana na wabeja sana. Na pia kwa wale wa mafuta ya radi, mafuta ya radi sasa hivi yapo yanapatikana. Mafuta haya ni special kwa ajili ya kuondosha mkuli, kisoke, kinyamkela, kipande, kisiki, jini mahembe na maradhi mengine yote yale ya kurogwa, ya kichawi. Inshallah mafuta haya yatakusaidia sana, tena sana, wabeja sana. Kwa wale wapenzi wa vitabu, Red Book, kitabu cha miujiza na kitabu cha Black Magic of Babu Haji tayari vipo hewani, japo black sasa tumebaki kimoja inshallah taala fi idhnillah, lakini Mwenyezi Mungu atatujalia, atatengeneza vingine kwa mtakaokuwa mmekosa, vitapatikana. Asante sana. Na pia nafurahi sana kwa jinsi ambavyo tunaendelea kufanya masikirabu kwenye chaneli yetu ili kusudi tuendelee kupata mambo mazuri na ya kupendeza kabisa gumili. Asante sana. Kwanza kabisa jini mahaba yeye ni jini ambaye ni mwepesi sana kumuondoa, lakini kuna jini anaitwa jini mayit. Jini huyu na yeye anajiingiza kama jini mahaba. Jini maiti yeye analeta njozi na yeye za kufanya mambo ya upendo kama jini mahaba, japo yeye huwa anakuja kwa sura mbalimbali. Anaweza kaja kwa sura ya baba yako, mama yako, kaka yako, mtu wako wa karibu, huyo ndiye jini maiti. Na pia vile vile jini maiti hata kama umefanya mambo ya upendo, na yeye huwa anakuja tu anajumuika. Yeye haangalii kwamba labda sasa hivi huyu mtu ni mchafu, nisimguse. Yeye hayuko hivyo. Na hata kama utatumia dawa ambayo nitakuelekeza haiwezi kusaidia kwa jini maiti. Na dalili za jini maiti ni kuota njozi za unasoma shule, kuota ndoto za kuchapwa na vitoto, kuota ndoto za kunyonyesha, za kuzaa, kujifungua, kubyala. Hizo ni dalili za jini maiti. Na pia vile vile ndoto za kuota labda uko na ujauzito, ndoto za kuota mabeja sana, ndoto za kuota unaokota vichenchi pesa zile, ndoto za kuota ugomvi, kuota uko makaburini, kuota unanyonyesha mtoto, kuota watu wanakwenda katika maziko, kuota vitoto vingi vinakusanyika, pia dalili ya jini maiti. Kuota wewe umekufa ni pia dalili ya jini maiti, japo iko tofauti hapo. Kuna kuota umekufa halafu ukafufuka, hiyo sio jini maiti, bali hiyo inaashiria kwamba tayari, yani wewe una kiumbe wewe una kiumbe ambaye alikuwa, au kuna kitu au mkosi au kifungo ambacho unacho katika mwili wako, lakini kifungo hicho kimekuondoka. Ndiyo maana ya kufa na kufufuka. Lakini ukiota umekufa halafu hukufufuka, Ukashtuka katika usingizi ukiwa bado ulikuwa umekufa, basi hiyo ndoto ya kwamba mambo yako yataharibika, lakini yanaharibiwa na jini mayiti. Asante sana, obeja sana. Hizo ni kidogo tu dalili za jini maiti. Na pia jini maiti huleta vichezo katika mwili, unaweza ukawa unahisi kama vile mwili unatikisika hivi, unacheza kama hapa nyama inatikisika hivi, huku mara kwenye mambo ya upendo panatikisika hivi. Mfano labda kama nyama imechinjwa buchani, kama haijamaliza muda mrefu, huwa ina ile tabia ya kutikisika tikisika namna hii, basi hata mwili huwa unatikisika namna hiyo. Hiyo ni dalili ya jini mayiti. Asante sana. Macho kukosa nuru, kuona vizuri, pia dalili ya jini maiti. Hasira za mara kwa mara pia ni jini maiti, hasa kwa wale wenye mambo ya upendo ya kupendana bibi na bwana. Mara nyingi huwa kitu kidogo tu kinakuza kuwa kitu kikubwa. Hiyo pia ni dalili ya kifungo, dalili ya jini maiti pamoja na jini mahaba. Pia jini mahaba yeye mara nyingi na yeye huwa analeta njozi za mambo ya upendo, analeta njozi za kukuonyesha sehemu nzuri, uko baharini, mara unavalishwa pete, mara unaonyeshwa utajiri, mara unaonyeshwa hivyo. Dalili ya jini mahaba. Na pia jini mahaba anaweza akakuletea njozi ya kuwa umeolewa, unavalishwa pete, tayari una mtoto. Pia jini mahaba anaweza kukuletea njozi hizo. Na kwa ushauri, unapoota njozi ya mambo ya upendo, tafadhali usiamke asubuhi na kwenda kazini, jitahidi uoge ili kuweza kuondosha ile josho au ile jasho ya yule kiumbe, kwa sababu inatia mikosi na pia inaweza kukupa hata kupata ajali barabarani kama wewe ni dereva, au kukupa mikosi na misukosuko katika shughuli zako kama kuna kazi unazozifanya. Wabeja sana. Pia vile vile jini mahaba ana uwezo mkubwa wa kuweza kukusababishia kupoteza nguvu za kiume. Ukatumia dawa za nguvu za kiume zisikusaidie, kumbe ni jini mahaba. Na pia unaweza ukatumia dawa zisikusaidie, zikakusaidia siku mbili tu, ya tatu zikakata. Huyo ni jini mahaba. Na pia jini maiti huwa anafanya namna hiyo. Ila ukipata mafuta ya radi, mafuta haya yanatengenezwa na Babu Haji. Mafuta haya yanatumika sana na watu wengi, na mafuta haya ni mujarabu sana tena sana kwa kutoa mapepo na katika kuondosha masuala ya uchawi wa kila aina katika mwili. Asante sana. Na pia vile vile kwa wale ambao unakuta kwamba labda anaweza akawa anakamata ujauzito unaachia, dalili pia ya jini mahaba na jini mayiti. Dawa yake ni nini? Dawa yake nishawafundisha kuwa ni kitunguu saumu, lakini hebu jaribu kutumia mafuta ya kitunguu saumu pamoja na mafuta ya samaki. Dawa hii ni mzuri sana, ni nzuri sana katika kuondosha jini mahaba. Kama ni jini mahaba, tumia mafuta haya kujipaka usiku katika kutoka kulala, siku 7 huyo jini ataondoka kabisa. Na kama amekaa ni muda mrefu sana, basi tumia mafuta haya kwa siku 14, 14, umukisukuma 14, 14, basi inshallah jini huyu atakukimbia. Lakini ukiona hii dalili bado ipo inaendelea kuwepo, basi jua kwamba huyu sio jini mahaba, bali ni jini mayiti. Huyu ni jini maiti ambaye anatakiwa umtafutie dawa yake ili kuweza kumuondosha. Asanteni sana kwa wale wapenzi wa vipindi vyangu, na wapeni dawa tena nyingine ya kufukuza jini mahaba, tena nyingine ambayo itakuwa plus plus plus. Asante sana. Wakati unatumia hayo mafuta yako, ongeza na mafuta ya khardali pamoja na mafuta ya mzeituni. Mzeituni usisahau, khardali, mzeituni, kitunguu saumu, Umeona mambo hayo, samaki watini wa zaituni wa tuli sinina wa hadha albaladi amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safirin. Unaweza kusoma aya hiyo mpaka hapo, thumma radadnahu asfala safirin. Soma mara 77, somea haya mafuta, halafu mpe mtu mwenye jini maiti, hakika utaona maajabu kabisa. Yule jini hawezi kubaki, ataondoka kabisa fi idhnillah. Mwenyezi Mungu atunusuru na mashaitani hawa. Lakini kama utaona inaendelea, basi tafuta mafuta ya radi ambayo ni kiboko kabisa. Mafuta haya ni mafuta ambayo wenzetu wanasema mafuta ya upako, na mafuta haya sasa hivi yana nguvu zake za ajabu. Chukua hata haya mafuta tu paka kwenye kitambaa, yaani zungusha tu namna hii, utaona watu wanavyo mapepo. Ukimsogeshea mkono namna hii, mtu mwenye hayo akivuta tu kidogo ile harufu, utamuona anapoweweseka na kudondoka chini papo hapo. Na ukiyapaka wewe kwa manuizi, labda unataka kwenda kusimama sehemu kwenye azara, basi paka yale mafuta kwa manuizi, utakaposimama na kusema kila mwenye shetani sasa hivi nataka ile shetani apande kwa nguvu zote, hakika utaona maajabu kabisa. Kwa wale wenye mambo hayo, basi tuonane. Mafuta haya sasa hivi yana plus plus, na kwa wale wataalamu wa tiba za asili, chukua mafuta haya utaona ajabu kabisa. Yanapatikana kwa shilingi 10,000 tu, 10,000, 10,000 for English day, 10,000. Basi utaona maajabu kabisa. Na kama una uchawi wa aina yoyote, basi tumia mafuta haya, yanaondosha kabisa uchawi wa aina yoyote. Ndipo ukishaona kwamba sasa mambo yamekaa vizuri, basi tumia kupaka mafuta ya Manedro, utaona miujiza na mambo makubwa kabisa kutoka kwa Babu Haji. Asante sana, naomba Mwenyezi Mungu atunusuru kwa wale wenye kuwa na mitihani ya mashetani, atuondoshe inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wabeja sana.